Juzi lilianguka jengo la Kariakoo lile. Hakuna mwanamke aliyevaa mabuti na nguo za ajabu kuingia kufukua mle. Sasa hii 50 kwa 50 iko wapi? Kama wanaotakiwa kuumia ni wanaume tu, wanawake wako hapo hapo. 50 kwa 50 iko wapi? Walitokea Simba wale kipindi kile, wanaume mlikuwa mnakaa mbali sana wanawake, lakini wanaume mlikuwa wanawake mnasema hivi, wanaume sasa wakome, tutakuwa tunakaa nao. Kwa hiyo hata kilimo kilikuwa hamna. 50 kwa 50 iko wapi? Kama mi naenda kupambana, wote tupambane basi. Tuache hiyo 50 kwa 50. 50 kwa 50 ni maneno. Ndio maana tunalia na Beijing kwamba yule amesema tulichukua mawazo na maneno yasiyotufaa sisi bado kuendelea huko. Umeona?
Sawa sawa.
50 kwa 50 hatujafikia bado. Kwa maana hiyo tuangalie sana tunapowafundisha kizazi hiki. Na nyinyi kizazi najua hamjui hata Beijing tunaizungumza ina nini. Lakini mnakoelekea mtaelewa tu. Mtaelewa tu. Unajua sasa hivi hata serikali inamlinda mtoto wa kike. Ni kweli si kweli? Si ndio? Huyu mtoto wa kiume tumemwacha wapi? Sisi kama watu wazima tumemwacha wapi mtoto wa kiume? Hamuoni kama huyu mtoto wa kiume sasa hata akikaa mbele ya jamii ya watoto wa kike anajiona hana nguvu? Kwa sababu hata aje nani anamlilia mtoto wa kike. Sasa hawa watoto wa kiume hapa tunatakiwa tuzungumze uwazi. Ndio maana watoto wa kiume wanafikia sehemu wanasema hivi, kumbe hata mimi nikiwa mwanamke watanijali kama ninavyojaliwa mwanamke, si ndio jamani? Ndio hili tunakuja swala la ushoga. Lakini tunaficha sana haya mambo. Sasa wamama na wababa wote tunachotakiwa kufanya, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, hebu tuwaweke sawa, ndipo tutakemea haya yote. Mtoto wa kiume anaona mtoto mwenzangu mbona wanamjali kuliko mimi. Sasa mimi ili kila nitakalolifanya nachukiwa, kila nitakalolifanya nachukiwa, nifanye nini ili wanipende na wanijali? Ndipo yanapokuja kuwazia haya mambo mabaya siku zote.